Naam, umekuwa mmoja ya producer ambaye umefanya kazi zote nne kama sio tano kwenye EP ya Mr Presenter. Kuna kitu gani ambacho umekiona ndani ya Mshomari?
Ndio. Kwa Mshomari naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi. Kwa sababu gani? Kwanza ana confidence ya kufanya kitu, akitaka kufanya kitu anafanya kweli na sio mvivu katika swala la kurekodi au kufanya nini. Yaani kazi tumefanya poa, ratiba zimeenda vizuri. Pia mwenyewe nikautumia muda wangu vizuri kukamilisha hiyo albamu mpaka kwa saizi tunaiona iko mikononi mwetu. Kwa hiyo jambo la kuliongea ni kwamba tumshukuru Mungu tumekamilisha ile jambo kwa sababu tulikuwa naye bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tuendelee sanaa tu, kikubwa ndio hicho kwamba tufanye sanaa ifike pale ambapo sisi tunahisi kama ni sehemu sahihi.
Tumeona EP imekamilika. Ni changamoto gani ambazo mlikuwa mkutana nazo katika uandaji mpaka tunaiona leo imekamilika katika ubora wa namna hii?
Changamoto zilikuwa ni nyingi. Kwanza unajua unapokuwa na msanii always studio kuna na idea nyingi. Cha kwanza kwa lazima amuulize producer, bwana hichi kitu vipi kinafaa au hakifai. Kwa mawazo, kuchangia na mawazo pia ni kitu cha msingi. Nimekaa naye tukapeana mawazo mbalimbali. Pia kuna ile kwamba ni mtu time, unajua yule ni mtangazaji, yeye inabidi aende kafanye kazi. Kwa hiyo unakuta muda ambao mimi nakuwa namhitaji studio, bwana leo tuna session ya kitu ya ngoma fulani, hebu kufanya njoo kwa wakati. Unakuta hawezi kufika kwa muda wa sababu mimi niko na kipindi labda nimalizie. Kwa hiyo mwingiliano wa timu ulikuwa ni mwingi, ila namshukuru Mungu tumekamilisha, tuka arrange mambo yetu akakaa vizuri tukafanya. Changamoto kubwa ilikuwa ni ratiba, tunapishana na hamna, sidhani ndio hiyo tu, hamna vingine.
Shukrani sana. Alikuwa ni Jomba Beats kutoka Songwe Empire Records ambayo yuko mkoa wa Songwe hapa wilayani Mbozi, akielezea ni namna gani ambavyo wameweza kuikamilisha EP ya Mr Presenter mpaka unaweza kuiona imekamilika sasa hivi. Kwanza hivi ninavyoongea itapatikana kwenye digital platform zote ambazo unaweza kuzikuta ukifollow Instagram, Twitter na nini _Mshomari Perfect. Mshomari anatumia majina yake hivyo, ambapo utapata nyimbo zake. Pia YouTube unaweza kuangalia mtoto wa Mshomari, mtoto wa dada, utapata nyimbo zake zote hizo ambazo utaziangalia kwa uzuri kabisa. Hizi Mr Presenter EP ikiwa imeachiwa leo siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu sana kutazama Mr Presenter EP. Leo tulikuwa na Mshomari mtoto wa dada. Pengine siku nyingine sasa tutakuwa msanii mwingine ambaye atakuwa anafanya jambo lake kubwa hapo mkoani Songwe. Usikose endelea kutazama Kayuni Online TV kwa habari na matukio mbalimbali.